Hayo yamebainishwa na Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania TAFORI, Dr. Revocatus Mshumbusi wakati wa mkutano na waandishi wa habari mkoani Morogoro.
Lakini wakati huo huo tumekuwa hatuna takwimu, kwa maana ule utafiti umefanyika, lakini hatuwezi kujua ni kitu gani kilipatikana. Lakini kwa sababu ni holela, bado tumekuwa tukipoteza mapato, kwa maana mtu anafanya popote pale pasipo kufuata taratibu za aina yoyote. Sasa serikali kwa kuliona hili imetutengenezea kanuni, tunaita ni kanuni ya utafiti wa misitu. Kanuni hii inatuonyesha ni kwa namna gani utafiti wa misitu huu unapaswa kufanyika. Kwa hiyo imetuonyesha mtu anayepaswa kufanya utafiti anapaswa aweje, anapaswa aombe kibali kwa taratibu zipi, afanye utafiti huu kwa namna gani, mwisho wa yote takwimu azipeleke wapi, na yote hayo kuna kanuni inaeleza kitu kama hicho. Kwa hiyo lengo langu ni kuambia kwamba sasa tumepata kanuni, serikali imetengeneza kanuni ambayo inatuonyesha ni kwa namna gani tunapaswa.
Katika hatua nyingine, Dr. Mshumbusi amesema watafiti ambao watakuwa tayari kufanya tafiti za misitu watatakiwa kuwa na kibali, huku sheria ikielekeza kumsomesha Mtanzania mmoja kulingana na muda wa utafiti.
Mwongozo huu au kanuni hii imeweka madaraja ya tafiti hizi. Haya malengo yamewekwa kwa lengo la kuhakikisha tunajengea uwezo wa Tanzania wetu kwamba tafiti kama inafanyika zaidi ya miaka 3 itaitwa tafiti ya muda mrefu. Kwa hiyo kanuni inasisitiza na inamtaka yeyote mwenye huu mradi ahakikishe angalau anakuwa na uwezo wa kusomesha mwanafunzi mmoja degree ya masters. Kwa hiyo katika andiko hili, mradi wako kama unaanzia miaka 3, basi pawepo na fursa ya angalau Mtanzania mmoja aweze kusoma hiyo degree ya pili, degree ya uzamili, degree ya uzamili.
Kwa upande wake, afisa sheria kutoka Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania, Shafi Boma, anaeleza hatua zitakazochukuliwa kwa wale watakaokiuka sheria za utafiti wakati wa shughuli zao.
Atawajibika, sawa, na atakapokutwa na kosa hilo atawajibika kwa kulipa faini ya shilingi milioni 5 isiyopungua milioni 5 na isiyozidi milioni 10. Lakini pia hili linaweza likampelekea kufutwa kwa kibali chake hicho cha utafiti kwa sababu hakufuata taratibu na sheria nyinginezo zilizowekwa kwenye maeneo yake ya kitafiti.
Kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Anita Chali wa Top Habari.